Nataka nisikie sauti yako. Rudia tena.
Amhudumiaye maskini humkopesha.
Mwambie jirani yako kwa msisitizo neno hilo.
Amhudumiaye maskini humkopesha Bwana.
Mwambie mara saba. Nani hapa maskini? Nani hapa ambaye sio maskini? Mtazame tena jirani yako, mwambie hilo neno, amhudumiaye maskini humkopesha Bwana.
Amhudumiaye maskini humkopesha Bwana.
Alafu muulize, wewe ni maskini? Amesemaje? Hapana. Jamani, anasema hapana. Na mimi hapa sikuwa ni maskini hapa. Jamani, haleluya. Lakini wacha niseme habari za maskini ambao wanahitaji kuhudumiwa. Amhudumiaye maskini humkopesha Bwana. Na mshukuru Mungu, hapa sina maskini hata moja. Piga Yesu makofi. Umeelewa kichwa cha ujumbe kinasemaje?
Amhudumiaye maskini humkopesha Bwana.
Kinasemaje?
Amhudumiaye maskini humkopesha Bwana.
Mithali 19:17. Naye atakuwa tendo lake jema. Unauona mtaji hapo? Unauona mtaji? Jamani, unauona mtaji?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mimi nataka leo nikupe mtaji wa maana. Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana. Naye atamlipa kwa tendo lake jema. Anaposema naye, nani sasa? Bwana atamlipa mtu huyu anayemhurumia maskini kwa hilo tendo jema. Maana yake anaposema kumhurumia na anaposema atamlipa kwa lile tendo jema, maana yake tunarudi imani ya kweli huambatana na matendo. Imani ya Mkristo wa kweli lazima iambatane na matendo. Imani ya Mkristo wa kweli na anayejitambulisha, anayejitambulisha kwamba yeye ni Mkristo wa kweli, imani yake isipokuwa na matendo, hiyo imani imekufa. Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana. Huo ni mtaji. Mtaji huo lazima uzae faida. Faida yake naye hatakosa kutazama na Bwana, kwa maana Bwana atamlipa kwa tendo lake jema. Ayubu 41 mstari wa 11. Mstari wa 11. Ule mstari wa 11a. Ayubu 41 mstari wa 11a. Maandiko yanasema, ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana. Ayubu Mungu anauliza swali, Kwa Bwana. Lazima fahamu zetu zifunguke namna ya kutafuta fursa mahali ambapo Mungu anaweza akapitia alafu akakulipa tendo lako jema. Mungu tendo lake alilifanya mara moja tu la kumtoa mwanawe Yesu Kristo ili aje tukomboe. Na hiyo namba ya kutoa zaidi ya kumtoa Yesu kwa ajili yetu hana. Ule msalaba, wangapi wanaofahamu msalaba? Ule msalaba ambao Yesu alikuwa ametundikwa, ule mti ulikuwa umetengenezwa, ulikuwa umetengenezwa kwa alama gani?
Kujumlisha.
Eh? Ilikuwepo toa, alafu ikaja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwepo toa, alafu ikaja jumlisha, ikaja ongeza. Ndio hiyo alama ya msalaba kwamba Yesu amemtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asipoteze kupatikana. Na Yesu Kristo anapomtumikia Yesu Kristo, alama ya kujumulisha inawekwa pale. Maana yake huyu mtu anapofanya kwa ajili ya Bwana tendo lolote, alafu Mungu yeye analeta jumulisha. Yaani wewe unapotoa, Mungu analeta jumulisha, anakuongezea. Ndio maana anasema ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana. Sijui kama naongea na watu ambao sio maskini au naongea na maskini wenyewe. Lakini namshukuru Mungu, nimesema hapa hakuna maskini, na kama tuna maskini ni wa kujitakia. Tuseme amina. Hebu mtazame jirani yako, mwambie kama ni masikini ni wa kujitakia. Muulize vitu gani ambavyo huwa vinakuja bila kutafutwa, na Mungu naye huwa anaonekana akitafutwa.